Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ambayo inajihusisha na mambo ya kilimo pamoja na ufugaji. Leo nawaletea somo la namna ya kuhakikisha kwamba unakuwa na malisho kwa ajili ya mifugo yako. Kwa sababu sehemu hii ya malisho ni sehemu pia ambayo inarudisha sana wafugaji. Wafugaji wengi wanarudi nyuma sana kwa sababu ya kutozingatia malisho. Basi mpenzi mtazamaji, leo ndio somo letu la leo ambalo tutaenda kuliangalia, lakini kabla sija kwenda moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo, napenda kuweka mambo fulani sawa ambayo nimeona ndio hitaji kubwa sana la watazamaji wa chaneli hii. Nimeona kwamba watazamaji wengi wanakuwa wanasumbuka sana kupata mawasiliano ya kwetu sisi wanapohitaji kuwasiliana na sisi, lakini pia wengine hawajui kwamba shamba letu liko tunapatikana wapi. Basi mpenzi mtazamaji, shamba letu liko mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Same, katika kijiji cha Hedaru. Ukifika maeneo hayo kijiji cha Hedaru unaweza kutupata moja kwa moja. Kwa hiyo ndipo sehemu ambapo shamba letu lipo. Na pia mawasiliano tutakuwa tunayaweka kwenye skrini hapo, utakuwa unayaona kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho. Kwa hiyo kama utahitaji kuwasiliana na sisi, utatumia mawasiliano hayo na utaweza kutupata moja kwa moja. Na pia mawasiliano hayo ni muhimu kwa sababu unaweza ukahitaji kupata ushauri, elimu, unaweza ukatumia mawasiliano hayo kutupata. Lakini pia tunazo mbegu za majani ambazo tunaenda kwenye somo hili ambalo tunaenda kulizungumzia leo, utaweza kutupigia na kupata mbegu za majani. Lakini pia kama unahitaji mbegu bora ya mbuzi aina ya gala, pia unaweza kupata kwa kupitia mawasiliano hayo. Basi mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja kwenye somo letu la leo ambalo linaenda kuangazia malisho. Kama mfugaji, kwa nini ni muhimu kuzingatia malisho kwa ajili ya mifugo yako? Nchi yetu ya Tanzania huwa inakumbwa na ukame mara kwa mara. Na ukiangalia tangu mwaka 2020 na 21, 22 kumekuwa na vipindi mbalimbali ambavyo vimepita vya ukame, na unakuta wakati huo vipindi hivyo vya ukame vinakuwa vina affect sana wafugaji. Unakuta kwamba mifugo mingi inakufa kwa kukosa malisho. Nilikuwa naangalia mfugaji mmoja wa wilaya ya Pwani, mkoa wa Pwani, alikuwa anahojiwa na BBC. Anasema ilifikia kipindi ng'ombe wanawapa uji. Sasa hebu fikiria una ng'ombe wangapi alafu utawapa uji kiasi gani ili waweze kushiba. Lakini mbali na hapo pia alikuwa anasema kwamba ng'ombe ilifikia kipindi mpaka anauzwa shilingi 30,000. Lakini 30,000 bado ikafikia kipindi ambacho ng'ombe huyo anamuuza shilingi 30,000 lakini bado anakosa mteja. Hii ni kwa sababu kuonyesha kabisa kwamba ng'ombe hao unakuta hafai kabisa, anakuwa ameshakonda, hajiwezi kabisa. Kwa hiyo unakuta wafugaji wanapata shida sana wakati huu wa kipindi cha ukame. Sasa leo tutaenda kuangazia namna gani unaweza kudhibiti madhara hayo ya ukame. Basi mpenzi mtazamaji, leo nimekuja na somo la namna ya kumeneji malisho, pasture management. Na leo tutaenda kuangazia aina moja ya malisho ambayo ni Rhodes Gayana, ambapo kila mfugaji anafikiria kuwa anatakiwa afikirie kuwa na aina ya malisho haya. Kwa sababu gani nasema hivi? Majani haya ni majani ambayo yanakuwa sehemu ambazo zina ukame, kuanzia sehemu ambazo zina mvua kuanzia milimita 500 mpaka 1500. Kwa hiyo ukiangalia haya majani kwenye nchi yetu ya Tanzania, ni karibia maeneo yote haya majani yanaweza kuota. Kwa hiyo kama mfugaji unatakiwa uhakikishe unakuwa na shamba lako ambalo unaweza kuotesha nyasi hizi kipindi cha mvua, au hata kama sio kipindi cha mvua, basi kama una eneo lako ambalo unaweza kumwagilizia, kama hapa shambani kwetu tunavyofanya, tuna eneo ambalo tuna maji ya kutosha, kwa hiyo tunakuwa tunamwagilizia hizi nyasi mara kwa mara. Zikifika muda fulani tunavuna, afu tunaenda kuweka kwenye store, tunatumia pale ambapo tunakuwa tunahitaji. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama utakuwa na shamba kama hilo lenye maji utaweza kufanya kitu kama hicho, lakini kama pia una shamba lenye maji, Unaweza ukapanda hizi nyasi kipindi ambapo mvua zinanyesha, ukaotesha eneo la eka moja, eka mbili, ukavuna kipindi ambapo nyasi zako zimekomaa, na zinakomaa kwa muda wa miezi 5 tu. Miezi 5, miezi 6 unavuna. Kwa hiyo unakuwa unaweza kuhifadhi majani yako kwenye ghala, alafu ikifika kipindi cha kiangazi sasa kimekuwa kikali, unakuta mifugo yako inakuwa na malisho ya kutosha. Hizo ni sifa za haya majani. Kwanza ni kwamba yanaweza kuvumilia ukame, kwamba yanapoota yanaweza kukaa zaidi ya miezi 6 bila kupata mvua au bila kunyeshewa, na akaweza kuendelea tu kunania. Lakini pia ni majani ambayo yanaweza kuhimili pressure ya kuchungwa. Kwa hata kama utakuwa na eneo lako ambalo umeotesha hizi nyasi, una mifugo ya kutosha na mifugo yako inaweza ikala hapo bila kuathiri haya malisho. Hizo ni sifa za haya majani. Sasa tuangalie kwamba unawezaje kuotesha hizi nyasi. Cha kwanza unachotakiwa ni kuwa na shamba. Ukishakuwa na shamba, unatakiwa ulime shamba lako vizuri. Ukishalilima shamba lako vizuri na trekta, unaweza ukachanganya na mbolea ya samadi ili kuhakikisha kwamba nyasi zako zitakuwa zinaota vizuri na zikiwa na nguvu na zitaota nyingi kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo utalima shamba lako. Ukimaliza kulima shamba, utakuja sasa kuotesha hizi nyasi zako. Sasa unaoteshaje hizi nyasi, zinaoteshwaje? Unaweza ukaotesha kwa kutumia mbegu au kwa kuotesha kwa kutumia vikonyo. Sasa unapotumia vikonyo, maana yake unatumia muda mwingi sana, hasa labda kama utakuwa unaotesha kaeneo kadogo ndio unaweza ukatumia vikonyo. Lakini mara nyingi inashauriwa utumie mbegu kwa sababu majani haya yanatoa mbegu ambazo hizi mbegu zina uwezo wa kuota pia. Ndio maana nikasema pia kama utahitaji mbegu unaweza kupata mbegu kupitia shambani kwetu. Kwa hiyo utakuwa utatengeneza mistari kama unavyotengeneza matuta ya nyanya. Utakapotengeneza ile mistari yako, utakata ile mistari, utakapomaliza kukata ile mistari yako vizuri, na kila mstari baada ya mstari mwingine tunasema uwe angalau mita 1. Kwa hiyo mstari mmoja na mstari mwingine utakuwa mita 1. Kwa hiyo utatengeneza mstari, alafu mwisho wa siku utachukua zile mbegu zako, lakini tunashauri zile mbegu ili zisipeperushwe na upepo, unachanganya mbegu zako vizuri na mchanga, alafu utakuwa unachukua ule mchanga ambao umechanganyikana na mbegu unapitisha kwenye ule mstari yako. Kwa hiyo utaotesha eneo lako lote ambalo utakalotaka kuotesha, na kama ni ekari moja utahitajika kuwa na kilo kuanzia 8 mpaka 9. Kwa hiyo kama ni eneo la ekari moja utatakiwa uwe na mbegu ambayo ni sawa na kilo 8 au kilo 9. Kwa hiyo utakapootesha ukimaliza, zile mbegu hatutaki kuzifukia, kwa sababu ukifukia zile mbegu hazina uwezo wa kupushi udongo na kuweza kutokeza. Kwa hiyo tunaacha vile vile ikiwa wazi. Baada hapo utanyweshea shamba lako. Kama ni mvua, kipindi cha mvua, mvua itanyweshea. Na kama sio kipindi cha mvua, unashauriwa utumie maji ya kunyunyiza. Kwa hiyo kama utanyweshea kwa kutumia, utatumia mfumo wa kunyweshea, inabidi uwe na zile sprinkler zile ambazo zinazunguka na zinanyweshea kama mvua. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa unanyweshea kila baada ya siku 2 siku 3, na utakuta baada ya siku 7 mbegu zako zitaanza kutoka, na itakapofika siku ya 14 utakuta sehemu yako yote ya eneo la shamba mbegu zake zote zitakuwa zimeota. Na kwa nini tunashauri ulime kwa mistari? Tunashauri kwamba malisho haya uweze kuyalima kwa mistari kwa sababu wakati huo utakapokuwa umelima kwa mistari itakusaidia pia kupalilia eneo lako, kwa sababu haya majani sio kwamba kwa sababu tunahitaji kuotesha na yenyewe ni majani tuyaache yaote na majani mengine. Hapana, tunatakiwa tupalilie ili tuhakikishe kwamba tutakachokivuna ni kile kile ambacho tunachokihitaji. Kwa hiyo utahitajika kupalilia shamba lako. Baada ya kupalilia, utaendelea kuhudumia shamba lako kwa muda wa miezi 5 mpaka 6, utakuta majani yako yamekomaa tayari kwa ajili ya kuvunwa. Kwa hiyo utavuna, utatengeneza hay au utatengeneza silage, alafu utastore majani yako. Kipindi cha ukame utaweza kutumia hizo nyasi kwa ajili ya kulisha mifugo yako. Sasa kwa nini tunasema hizi nyasi ni nyasi za muhimu sana? Kwanza, hizi nyasi kama nilivyoeleza sifa za mwanzo kwamba yanaweza kuhimili pressure ya grazing, lakini pia inatoa majani mengi sana, ina biomass kubwa sana. Eneo la ekari moja unaweza kuvuna tani kuanzia 35 mpaka 60. Kwa hiyo unaona kama unaweza kuvuna tani 35 mpaka 60, utakuwa na mifugo kiasi gani? Utakuta kwamba Hata kile kipindi cha ukame unakuta majani yako unakuwa una chakula cha kutosha kwa ajili ya mifugo yako. Lakini mbili, hizi nyasi ni nyasi ambazo zina virutubisho ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya mifugo. Kwanza ni huo utoshelevu. Kwa hata wale watu ambao wanahitaji kufanya zero grazing, hizi ni nyasi ambazo pia wanatakiwa kuwa nazo. Wale watu wanaohitaji kunenepesha ni nyasi ambazo wanatakiwa kuwa nazo.
Endelea.
Kwa hiyo kama unahitaji kunenepesha, hizi ni nyasi za msingi utakuwa nazo, kwa sababu kitu cha kwanza kwenye mifugo ni nyasi. Alafu hizi supplement zingine zinakuja baadaye, lakini cha msingi kikubwa cha kuwa nacho ni nyasi. Kwa hiyo kutokana na hiyo yield yake kubwa, ndio maana tunashauri kwamba ni nyasi ambazo kila mfugaji anatakiwa kuwa nazo. Lakini hizi nyasi zina virutubisho kama nilivyosema kwamba zikivunwa wakati wakiwa majani haya yakiwa na miezi kuanzia 3 mpaka 4, utakuta kwamba yanakuwa na protini kuanzia 15% mpaka 18%.
Ambao ulikuwa unasema kuongezwa maboksi mangapi? Ulikuwa unasema kuongezwa maboksi mangapi?
Kwa hiyo unakuta na protini ndio kitu ambacho kinatakiwa sana kwenye ukuaji wa mifugo na kunenepesha.
Nimeshachonga matatu kule.
Kwa kama utayavuna majani yako
Siku guta itakaoshuka huku Jumapili atashuka.
yakiwa yana hiyo miezi, utakuta mifugo yako inapata protini ya kutosha, lakini pia inapata energy ya kutosha. Lakini utakapongoja majani yako mpaka yakomae yakiwa na miezi 5 mpaka 6 kwa ajili ya kutengeneza hay, utakuta kwamba protini inashuka mpaka inafika kwenye 5%.
Na usiwekee sehemu moja, uwekee kwenye nini lingine.
Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu hapa cha kujua ni kwamba haya majani yana carbohydrate kubwa. Kwa hiyo utakuta mifugo yako itakuwa na energy ya kutosha, lakini pia itakuwa inapata fiber za kutosha, lakini na chakula cha kutosha kwa ajili ya mifugo yako. Kwa hiyo hizi ni nyasi ambazo tunasema kwamba kila mfugaji anatakiwa kuhakikisha anakuwa nazo ili kuepuka athari hizi za ukame ambazo zinatokea. Unakuta mtu anapoteza mifugo, alikuwa ameshapiga hatua. Kuna mfugaji mmoja alikuwa anamsikiliza, anasema alikuwa na ng'ombe 120. Wakati wa ukame wa mwaka 2021 ng'ombe 100 wote walikufa, wakabakia ng'ombe 20. Sasa ona umepiga hatua kubwa, alafu ukame unakurudisha nyuma. Tusifuge kama tulivyokuwa tumezoea, wazazi wetu walivyozoea kufuga kipindi hicho. Tunatakiwa sasa hivi tufanye ule ufugaji wa kisasa, tujihakikishie kwamba vyovyote itakavyotokea, lakini una uwezekano wa kuhakikisha mifugo yako inakuwa na iko kwenye hali ya usalama, kwa sababu inakuwa ni hatari sana. Unakuwa umepiga hatua alafu unarudi nyuma, unakuwa maskini, kwa sababu ukame sio kitu ambacho ni cha ghafla. Tunatakiwa kama wafugaji tutegemee kwamba hizi hali zipo. Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe tunatengeneza mikakati ya kupambana na hii miundo na hizi athari za ukame. Kwa hiyo ni washauri ndugu zangu wafugaji, kila mmoja wetu afikirie kuwa na nyasi kama hizi. Basi mpenzi mtazamaji, nimezungumzia kuhusu nyasi hizo ambazo ni muhimu, ambazo ni Chloris gayana au Rhodes grass. Kwa hiyo kama utahitaji mbegu, tunayo mbegu, tupigie simu, utaweza kupata mbegu za nyasi hizi hapa. Lakini pia nikushauri usikose kipindi ambacho kinachokuja, ambapo tutaelezea aina nyingine pia ya malisho ambayo wanaita Queen of Protein, majani ambayo kwa kweli ni majani ambayo hata wale wanaonenepesha kama sijui ni zaidi ya mtu ambaye anatumia pumba na mashudu. Ni majani ambayo yana protini sana ya kutosha. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho kitakachokuja. Karibuni sana kwenye chaneli yetu, na kama unaona kwamba somo hili limekupendeza, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako hapo chini kwenye eneo la comment, tukaweza kupata maoni yako, lakini pia ukaweza kushauri, ukaweza kuwa na maswali na tukaweza kujibizana kwenye eneo hilo la comment section hapo chini. Kwa karibuni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Tutakutana kwenye kipindi kinachokuja. Asanteni sana.